Basi chonga na nywele zako na mwili wako kidogo ujaijae.
Haya mwanangu Kibendu. Haya, hiya. Hebu wewe. Hapa ninapokuambia na bonge la dili la milioni 20.
Wewe milioni 20 wewe unaijua?
Hii. Nilipotoka huko mjini kazua ya kuyazua, kaiba milioni 20 kwenye mbegi. Hivi ninavyokwambia, wameenda kwa mganga ili wafiche kesi. Mganga kataka kuku hawa wawili. Hiyo dili la kuhusu kuku nishalipiga na mwanangu Tolanga. Ushaona eh? Sasa ninachokwambia mimi, nataka nikupe kazi ukaibe wale kuku.
Oa mwanangu, oa mchezo ujue kaja siku sahihi kinoma. Oa uma mtu ujue uma mtu alikuwa anachomoka zake midusko sina. Oa mwanangu umenipangilia kitu kicha wangu, oa hizo hela zenyewe mimi naenda kukanyaga leo leo damu yangu, amini yangu.
Hala ndugu yangu, huyo aloiba hizo hela zenyewe pia ni mafia, sio mtu mzuri. Kwa hiyo hatutakiwi tukurupuke, tunatakiwa tutumie sana akili. Si unanielewa ndugu yangu? Kwa sababu gani hiyo hela tunatakiwa tule watu hawa
Wanne.
wanne, nile mimi, ule wewe, hali dada yako, hali na mganga. Mganga tunampangilia mijabali, tunampangilia mindonga kwenye dili la kuku. Wewe unaenda unaiba wale kuku. Ukishaiba wale kuku, tunavyompangilia mganga kwamba awapige dawa ya uongo, onekane wale kuku wameyayuka. Pamoja na hivyo viela tena tuna wakati wanamhangaikia kumtafuta yule mwizi ambaye kaiba wale kuku, sie tena upenyo ule tunaiba zile hela.
Oa mwanangu sikiliza bana. Kuhusu mazingira ya kuku ujue hapo mimi unanichanganya ujue. Mimi sio mwizi wa kuku wala nini damu yangu. Hapa mwizi wa kuku kijijini wewe ujue unamuelewa. Kwa ajili gani tusimwambie Tola kaibiwa kuku? Mimi naweza nikaenda pale nikakanyaga kuku afu dakika mwisho nikaita mapepe kuku akaondoka zake kaajao.
Ala ndugu yangu, Tolanga yule ni komba, yule ni mlevi. Tukimpa hilo lile ataanza kijiji kizima tena bo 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 bo. Akina Buzuli, akina nani wote watajua.
Oa wewe. Yaani Tolanga mwenyewe ambii issue nzima. Au vipi bwana? Tolanga anapigwa hivi tu anaambiwa swala la kuku afu dakika ya mwisho ile mambo mengine tunamficha ambiwe wala nini.
Ala wewe kweli wewe ni KB Kibe Kibendu, wewe Kibendu una akili sana ndugu yangu. Sasa basi dili ndo kama hilo hapo hilo.
Sema da sister kazingua kinoma mwanangu. Yaani amekuja mchizi afu dakika mwisho ameshindwa kunipanga ile jambo. Au sasa sikiliza mwanangu Manga. Mimi ngoja nikampangilie mama mtu anisikilizie au vipi bwana? Afu dakika ya mwisho mimi kama vipi mimi nitakucheki au unasemaje?
Ala Kibendu wewe ni una hatari. Unataka kuharibu mpaka kwenu. Maliza ndugu yangu.
Oh, asema nini? Mimi nimebless mshikaji wangu. Kama vipi mnaweza ukachomoka baridi.
Bwana baby, mbona unasema hivyo? Mimi nilikuwa nakutania. Sio utanii na mpenzi wako kweli? Mimi hata siondoki.
Umesikia kwa sababu kuna milioni 20 uongo au sio?
Mimi nakupenda bwana, mko tukalale. Tukalale mapema.
Wewe unasema hapa kijijini nini manyani nini kibao kama wote. Sasa mimi nataka nikuonyeshe kama hapa hamna nyani na hapa sio kijijini. Ngoja nikapige michongo yangu nikirudi nikakupigishe bata. Si unajua? Baridi. Wewe mbona tunavutana vutana kama hivyo sasa?
Kibendu, acha masiara. Nani alikwambia hii issue? Na nani alikwambia humu ndani kuna hela?
Kwa sababu wewe umenificha uongo. Sikiliza, dunia haina siri. Kama wewe umenificha mimi nishaelewa kila kitu. Wewe vipi wewe? Yaani unakaa kaa ndani kuna mamilioni ya pesa unakaa kaa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Umeona mumeo akipata hizo hela anakukataa na wa mwanamke mwingine. Sikiliza, tuforce mazingira tukanyage dusko tuishi poa. Wewe vipi wewe?
Wewe Kibendu.
Usiniambie. Lakini unajua huyu mjomba wake naye hayuko poa. Anavyoonekana ni mtu hatari. Kama aliweza kuzitoa pesa kwa mtu mweupe, hashindwi kutoa roho. Sasa kama una uhakika na issue yako, naomba uifanye kimya kimya na isigundulike nikagundulika ni mimi. Si unanielewa?
Sawa. Sasa mimi nitaka ukubali tu kwamba mazingira nini fresh au vipi bwana? Sikiza sasa nikwambie kitu kimoja. Nishapanga mazingira kila kitu au vipi? Vipi hapo kwa dawa hapo ndani?
Wapo ndani.
Sasa mission yangu mimi naanza na kuku.
Misheni yako naanza na kuku. Sasa kuku anahusiana na nini?
Mbona vikao haviishi? Vipi kwema?
Kwema mume wangu.
We Mlamu, we taarifa zako nimezipata. Yaani wewe unatongoza wanawake kwa kuwapiga. Mwanamke atongozwi kwa kupigwa, mwanamke atongozwa kwa maneno matamu.
Mlamwe. Ni kweli sema nini? Hapo wenyewe kuna binti mmoja analetea zesheni, nimekuja kumpanga bi sister hapo kama vipi aniweke mazingira poa ni. Si unajua zile.
Mlamu, hasa hizo habari za kuongea na sister yako kweli? Mambo hayo ya kuongea na mimi mlamu wako, imadi tuweke kwenye mfereji.
Mimi mwenyewe namshangaa mpaka leo hajakuwa bado.
Kwa hiyo unanikanyagia au sio?
Haya sawa, baadaye.
Bali hivi kidogo atusikie.
Ndio ufanye hivyo, acha ujinga.
Habari.
Bwana ndugu yangu Tolanga, hapa ni safi na salama. Sasa ndugu yangu Tolanga, twende kwenye point. Nilichokuitia hapa, mimi nina dili.
Tena.
Ala ndugu yangu Tolanga, wewe ujiongeze. Hivi wewe mtu anaweza akaja akakupa dili gani wewe zaidi ya kuiba kuku?
Nikaibe kuku tena? Kwani wewe kuku unafanyia kazi gani? Isije kama mimi nakwenda kuiba kuku, nikuja kukuzia kwa bei rahisi, alafu unaenda kuuza hela nyingi, mwisho wa siku mimi naonekana mjinga. Wewe kuku unafanya kazi gani? Maana kila siku nifanye kazi ya kukuibia wewe kuku tu.
Ala hapana ndugu yangu, usinifikirie vibaya. Wale kuku mimi nafanyia dawa. Sasa basi, wale kuku ulionikabidhi wale, si unawajua eh?
Wewe ni mijogo wawili wewe.
Wale wale ndio nataka ukawaibe.
Wewe kusuku uniambia mimi swala la kuiba tena wale kuku. Sawa. Wewe sasa hivi ni dibonge nono. So kila siku mimi nilivyokwenda kuibia wewe kuku, unanipa hela ya mbuzi tu. Umeona? Nipe hela nzuri. So mimi nifanye kazi ya kukuibia wewe kuku, alafu hela ulika nipo unakuwa unanipa hela ndogo.
Ala ndugu yangu, kuhusu donge nono, safari hii umepata. Ukienda pap, ukipata wale kuku wawili wale wale, hata hivyo utapata maokoto, utafurahi zaidi ya jana.
Yaani ndio utanipa bonge nono. Unasema kuku wale wapo kwa siasa. Wale majogoo nilikawaiba wale wapo kwa siasa wale. Ndio nikawaibe wale wale. Yaani bwana leo nilikuwa nimekaa katika hali ngumu kweli. Maana nilivyokipeleka na macho hivi, kila nilivyokisukuti, kila nilivyokisukuti hela sina. Alafu kone hapo nisikie ukame, usijende kula vitu vyangu kona hela ndio tupata wapi? Umeona? Hilo limeisha hilo.
Ala, kwa muda huu wale kuku kule kwa siasa bado hawajafunguliwa. Kwa hiyo nataka uende pale ukaifanye hiyo kazi. Je, inawezekana saa hizi?
Hiyo inawezekana, si muda huu? Yaani hiyo inawezekana. Sasa wewe cha msingi sawa? Mimi naenda kuiba hao kuku hao. Yaani mimi nilivyokuja tuna kuku wako nikukabidhi, unanipa mzigo wangu.
Hilo usiwaze ndugu yangu, ipo. Ala, wewe nenda fanya hiyo kazi, mimi utanikuta pale kwa jana.
Yaani usikonde.
Basi sawa.
Yaani mimi ndo naitwa Tola wa Tolanga, mtoto na mbadala, mbabe wa viumbe hai. Wananitambua wale. Wananifikira wanijui. Mimi nitakwenda kwa siasa na kwenye banda mimi nitaingia. Nitakwambia wewe toka, sikuhitaji wewe, sogea huko, wewe chambua huko, na wachukua wale wale wawili wale nikuletea. Mchawi pesa tu. Sote ni drift kifika pale na kuko tena unaanza tena pelepete tena nikawaipendeze. Ni pela yangu mimi kwa mama Pili ubanda.
Ala basi sawa. Fanya hiyo kazi. Utanikuta basi.
Mimi nakwenda.
Poa.
Nitakukuta pale. Yaani sasa hivi.
Wote.